Muda ulisimama. Mvua ilisimama kunyesha, lakini hewa ilibaki nzito, kama kitu kibaya kilikuwa kinakaribia kutokea. Barvin alisimama kama amegandishwa, macho yake yakimkazia yule askari. Barvin?
Barvin.
Sauti ile ilikuwa ya hakika.
Ni wewe? Juma.
Haikuwa ndoto, haikuwa bahati mbaya.
Unafanya nini hapa?
Ilikuwa ni Constable Juma aliyekuwa naye mafunzoni, mtu aliyewahi kumuita ndugu. Kelvin alinong'ona kwa hasira, "Nimekuambia ukimbie!" Lakini miguu ya Barvin ilikataa. Kumbukumbu zilimrudia kwa kasi, Vicheko vya kambini,
Ulikaribia kuanguka.
Ni joto hii.
adhabu walizopitia pamoja, ahadi walizoweka.
Tufanye bidii tumalize.
Na sasa bunduki yake Juma ilikuwa ikimlenga. "Weka mikono juu," Juma aliamuru. Barvin polepole aliinua mikono. Kelvin bila kusubiri alianza kukimbia pembe ya jengo. "Simama!" Askari mwingine alipiga kelele, lakini tayari Kelvin alikuwa ametoweka gizani. Barvin alibaki peke yake. Dakika chache baadaye alisukumwa ndani ya gari la polisi. Mlango ukafungwa kwa kishindo. Juma aliingia upande wa pili, macho yake bado yakiwa makali. "Kwani umefikia hapa?" aliuliza kwa sauti ya chini. Barvin hakujibu. Alitazama tu mbele. "Nilikuheshimu Barvin," Juma aliendelea. "Ulikuwa mmoja wa bora. Na bado sikuchaguliwa," Barvin alijibu kwa uchungu. Kimya. Gari likaanza kuondoka. "Maisha si haki," Juma alisema, "lakini si sababu ya kuwa hivi." Barvin aligeuka, akamwangalia moja kwa moja. "Na wewe, ulipataje nafasi?" Juma alinyamaza. Swali hilo lilikuwa na uzito, uzito wa ukweli ambao haukusemwa. Wakati huo huo, upande mwingine wa Lusajo, Chausiku alisimama ghafla. "Nimesema kuna kitu kibaya kinaendelea," alisema. Mwajuma alimtazama kwa wasiwasi. "Unamaanisha nini sasa?" Salome alikuwa akiongea na mteja, lakini macho yake yalikuwa yakichungulia kila upande. Kathy alizungumza kwa sauti ya chini. "Polisi wamejaa leo na si kawaida." Chausiku alikunja uso. "Hii si kazi ya kawaida ya doria. Kuna mtu anawindwa." Salome alirudi karibu nao. "Nilisikia jina," alisema kwa sauti ya chini. "Jina gani?" Mwajuma aliuliza. Salome alitazama pande zote kabla ya kusema, "Barvin." Kimya kikatanda. Ndani ya kituo kidogo cha polisi, Barvin alikaa kwenye kiti cha chuma, mikono ikiwa imefungwa. Ukuta ulikuwa umejaa doa za zamani, kama historia ya watu waliopita hapo kabla yake. Mlango ukafungua. Aliingia mtu mwingine. Hakuwa askari wa kawaida. Alikuwa na suti nyeusi, uso wake mtulivu, lakini macho yake yalikuwa ya mtu anayejua zaidi anavyosema. "Waacheni," alisema kwa askari waliokuwa ndani. Wakatoka. Mlango ukafungwa. Mtu huyo alikaa mbele ya Barvin. "Acha nikuangalie vizuri," alisema polepole. Barvin hakusema kitu. "Nimesikia mengi kukuhusu. Askari aliyekosa nafasi sasa anaingia kwenye biashara ya giza. Unataka nini?" Barvin aliuliza kwa ukali. Mtu huyo alitabasamu kidogo. "Nataka kukusaidia." Barvin alicheka kwa dharau. "Kama hao wengine?" "Hapana," mtu huyo alisema kwa utulivu. Alisogea karibu kidogo. "Kuna watu wakubwa nyuma ya hii biashara, na wewe umeingia bila kujua." Barvin alinyamaza. Kelvin Bukuku, Vegas, Kefa, aliendelea kutaja majina. Barvin alishtuka kidogo. "Unawajua?" aliuliza kwa dharau. Mtu huyo alitikisa kichwa polepole. "Nawajua na namjua anayewaongoza." Barvin alikaza macho. "Nani?" Kimya kidogo. Kisha, Chidmonga. Jina hilo lilitua kama radi. Barvin alihisi baridi ikipita mgongoni. "Anataka nini na mimi?" aliuliza. Mtu huyo alisimama. "Hayo utalijua hivi saruni." Alielekea mlangoni.
Kisha akasimama. "Achiliwe," alisema kwa askari waliokuwa nje. Barvin alishtuka. "Nini?" "Unaachiliwa," mtu huyo alisema bila kumtazama. "Lakini kumbuka, kuanzia leo unatembea kwenye mstari mwembamba sana." Mlango ukafungwa. Barvin alibaki pale, akili yake ikiwa imechanganyikiwa. Usiku huo huo, ndani ya jengo lile la zamani, Chidmonga alisimama mbele ya watu wake. Kelvin alikuwepo, Vegas, Kefa, Simone Tol Mnyama. "Amekamatwa na kuachiliwa," Kelvin alisema. Simone alikaza uso. "Hiyo si kawaida." Chidmonga alitabasamu polepole. "Ndiyo maana nimemchagua." "Kwa nini yeye?" Vegas aliuliza. Chidmonga aliwatazama mmoja mmoja. "Kwa sababu ana kitu ambacho nyinyi hamuna tena." Kimya. "Kitu gani?" Kefa aliuliza. Chidmonga alijibu kwa sauti ya chini. "Imani iliyovunjika." Barvin alitembea peke yake usiku akirudi mtaani, lakini sasa kila kitu kilionekana tofauti. Kila mtu alionekana kama anamwangalia. Kila kona ilikuwa na kivuli. Alipofika karibu na nyumba yake, alisimama ghafla. Mlango ulikuwa wazi kidogo. Hakumbuki kuuacha hivyo. Polepole aliusukuma. Ulikwama kidogo, kisha ukafunguka kwa mlio mdogo. Ndani kulikuwa na giza, lakini hakuwa peke yake. Alihisi uwepo. Sauti ya chini ikatoka gizani. "Umeanza safari, Barvin." Mapigo ya moyo yakapanda. "Na sasa huwezi kurudi nyuma." Barvin alijaribu kuona vizuri, lakini kabla hajafanya chochote, taa ikawaka ghafla, na alichokiona mbele yake kilimfanya mwili wake kuganda, kwa sababu aliyekuwa amesimama pale alikuwa ni mtu aliyeamini alikufa miaka iliyopita. Mwisho wa episode 2. Itaendelea.